Ndugu waandishi, kama nilivyosema awali kwamba tumekamata idadi ya watu 15 katika zoezi letu la kwanza, na kati yao watu watatu tunaendelea na uchunguzi, lakini watu 12 tumebaini ni raia wa Kenya. Lakini ile siku ya kwanza ndio tukamata zoezi hilo lifanya za idadi ya hao watu, lakini mara ya pili tumekamata watu wengine 22 ambao wote tunao, tunaendelea na mahojiano. Kwa hiyo tutawaambia baadaye baada ya mahojiano nini kitafanyika na hata kufuata sheria za nchi kitakachofanyika kinaeleweka. Kama wako sawa, basi watapata haki zao kila mmoja kwa upande wake. Lakini kama wilaya tuna mkakati wetu ambao ni mpango mkakati wa wilaya. Mpango mkakati wa wilaya wa kusaka wahamiaji haramu kijiji baada ya kijiji, kitongoji baada ya kitongoji, na hasa tutajielekeza katika vile vijiji ambavyo viko mpakani. Kama nilivyosema awali kwamba sisi wilaya yetu imepakana na nchi ya Kenya na ina vipenyo vingi zaidi ya 10 ambavyo vinatumika na wahamiaji haramu kuingia nchini. Kwa hiyo afisa wa uhamiaji wilaya ya Ngorongoro nimejipanga pamoja na askari wangu wote, tumeandaa mpango mkakati wa wilaya ambao huko hapa. Baadaye tutawaita kwa ajili ya uzinduzi na kufanya mipango mingine yote kwa ajili ya kutekeleza. Kwa maana hiyo wilaya nzima tumeishaifikia, tunajua kila kitu kinachofanyika, tunajua shughuli zote zinazofanyika. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa wananchi wa wilaya ya Ngorongoro wasipokee wala kuwahifadhi wahamiaji haramu katika nyumba zao. Najua sisi wilaya yetu ni jamii ya wafugaji ambao wapo Kenya na Tanzania, wenzetu wa Masai. Ni kosa kisheria kumpokea ama kumuhifadhi muhamiaji haramu kwenye eneo lako au kwenye shamba lako au kwenye gari lako au kwenye nyumba yako. Ukifanya hivyo, sheria ya nchi inaruhusu kutaifisha mali ile ambayo umemhifadhi mhamiaji haramu. Kwa hiyo tunawaomba wananchi, na kipindi hiki kigumu cha CORONA, mtu usije ukampokea mgeni, pengine huyo mtu anaumwa, utakuwa umeiangamiza nchi nzima. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi wa wilaya ya Ngorongoro wasipokee, wasiwahifadhi na wala wasishirikiane na wageni. Kama kuna mgeni yoyote unaye, jitokeze mwenyewe, jisalimishe ofisi za uhamiaji ama ofisi ya mkuu wa wilaya ama hospitali ya wilaya kwa sababu ya kukwepa masuala mazima ya CORONA. Asante sana ndugu waandishi habari.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.